Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kunipa nafasi pia ya kujitambulisha. Kwa majina mimi naitwa Rashidi Elocho, ninahudumu katika kanisa la Free Methodist Church hapa Australia. Ni mtumishi miongoni mwa watumishi wenzangu, na tunampenda Yesu sana. Tunajitolea kwa hali na mali kumtumikia ili kuweza kutimiza agizo lake alilotuachia. Hivyo basi, hayo ndio majina yangu, Rashidi Elocho. Okay, asante sana. Leo nimejaribu kadri vile Roho Mtakatifu ameniwezesha kuandaa somo hili nzuri ambalo litajenga maisha yetu ya kiroho na pia na ya mwili. Somo hili ni maisha ya mtu anayeokoka kweli kweli. Maisha ya mtu anayeokoka kweli kweli. Hilo ndilo fundisho letu la leo. Na mara nyingi mimi huwa ninasema kwamba tumepata neema ya kuongoza makanisa au kusimamia watu katika kanisa la Mungu. Hivyo ninapendelea sana kusema hili jambo kwamba kanisani si mahali pa kuhubiri, bali kanisani ni mahali pa kufundisha. Kuhubiri, tuhubiri nje ya kanisa. Kanisani tufundishe neno ili watoto wa Mungu waelewe na kutambua ni jinsi gani ulivyo ukuu wa Mungu katika maisha yao. Wataelewa na kutambua ikiwa tu watafundishwa. Wasipofundishwa wataelewa chochote. Kwa hiyo tusiendelee tu kuhubiri kanisani, lakini pia tunaweza kufundisha na wakaelewa. Haleluya. Basi somo letu ambalo tunalolizungumza leo, kama tulivyotangulia kusema kwamba maisha ya mtu anayeokoka kweli kweli, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema wameokoka, na ile tu kutamka kwa mdomo kwamba nimeokoka haijatosha. Haijatosha. Kutamka tu kwa mdomo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hiyo haijatosha hata kidogo. Haijatosha. Lakini tunaweza kujifunza ni maisha gani ambayo Mkristo anapaswa kuwa nayo na aonekane kama kweli ameokoka. Bila kuchelewa, jambo la kwanza ni mtu. Tuko pamoja ndugu yangu? Asante. Asante. Mtu anayeokoka kweli kweli ni mtu anayesoma neno la Mungu kila siku ili kumjua Yesu vizuri sana na kuwa mtendaji wa neno na sio msomaji tu au msikiaji. Bali mtendaji, mtu anayeishi neno.
Mtu anayefanana na kile anachojifunza kila siku kutoka katika neno la Mungu, kutoka kwa watumishi wa Mungu, anapokwenda kanisani kuabudu, basi huyo mtu maisha yake na pia huku nyumbani yafanane na neno la Kristo. Tukisoma maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza. Acha nisome maandiko matakatifu katika kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya kwanza na mstari wake wa 22 anasema hivi. Biblia inatuelekeza hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji. Unasikia? Tuwe watendaji wa neno, wala tusiwe tu wasikiaji. Hali mkijidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. 24 anasema, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo wa kweli, Mkristo anayeishi maisha ya kumcha Mungu, lazima awe msomaji wa neno. Na haijalishi kana kwamba ni msomaji wa neno tu, bali pia awe mtendaji wa neno. Kwa sababu unaweza kuwa maarufu wa kusoma, unaweza kuwa unasoma neno sana na kukariri maandiko, lakini kama hauishi kulingana na neno la Mungu, bado unafanya kazi bure. Bwana asifiwe sana. Bado wewe unafanya kazi bure. Lakini ukiwa mtendaji wa neno, ni pale Mungu anahesabu matendo yako kuwa ya haki, kwa sababu utaishi kulingana na neno lake. Na neno lake ndimo mnamopatikana kumjua Mungu. Hauwezi kumjua Kristo vizuri ikiwa tu wewe hauwi mtendaji wa neno. Tutakuwa tunadanganyana. Unaweza tena kuwatambua manabii wa uongo, walimu wa uongo, wale ambao wametamkwa kwenye kitabu cha Yuda. Sikia kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza. Kitabu cha Yuda, Yuda ina sura moja tu, ambayo sura ile ya kwanza, Yuda mstari wa 4. Tuseme Yuda mstari wa 4 anasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika imani ya Kikristo kuna watu wameingia kwa siri humo. Kuna wachawi wameingia humo, washarati wameingia humo, wazinzi wameingia humo, watu wasiompenda Mungu lakini huku wanadai wanampenda Mungu wameingia humo katika imani ya Kikristo, wameingia kanisani na huku wanakana imani ya Kristo. Nini kinachoonesha kwamba hawa watu wanakana imani ya Yesu? Ni matendo yao, matendo yao mabovu, matendo yao yasiyompendeza Mungu. Hayo matendo ndiyo yanaonesha kama hawa watu wanamkana Mungu. Kwa hiyo kuwa Mkristo kweli kweli ni kuishi kulingana na neno la Mungu. Kuwa Mkristo kweli kweli ni kuishi kulingana na neno la Kristo, si kuwa msikiaji tu, si kuwa tu msomaji wa neno, bali sasa matendo yako yafanane na neno unalolisoma kila siku kutoka katika Biblia yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mkristo wa kweli husoma Biblia yake kila siku. Wacha nikupe njia moja ya kuisoma Biblia yako kila siku.
Alafu itakupa nguvu ya kuishi kulingana na neno. Unapofika tu asubuhi na mapema, pale umeamka kutoka katika usingizi, umelala usiku wote mzima, nafika asubuhi saa ya kwenda kazini, unaamka. Jambo la kwanza, haujagusa kitu chochote. Kama wewe ni msomaji, kama wewe unajua kusoma, ulipata neema na ukajua kusoma, tafuta neno la Mungu liko wapi. Tafuta Biblia yako, soma, fungua Biblia yako, soma angalau mstari mmoja ambao utaufungua siku yako na neno la Mungu. Maana inamaanisha unaanza siku yako na Mungu. Angalau siku moja soma neno la Mungu. Baada ya kulisoma neno, mshukuru Mungu, omba Mungu, zungumuza na Mungu, zungumuza na baba yako, zungumuza na Yesu. Ambia Yesu, nimeamka salama, asante. Ambia Mungu kwamba nimeshukuru kwa kuniamsha salama, nimeshukuru kwa ulinzi wako. Ambia Mungu kwa sababu ni yeye alikulinda usiku mzima. Sema neno moja la asante. Kwa hiyo unaanza siku yako na Mungu, kuzungumza na Mungu. Kwa hivyo hayo yote inakupa nguvu ikiwa tu utaweza kuwa mtu unayeishi kulingana na neno. Amen. Kwa hiyo wengi wetu anapoamka anatafuta simu iko wapi, anafungua Facebook, anaanza kuangalia labda kuna habari yoyote. Wengine anachukua simu yake, akiamka tu anaangalia WhatsApp, anaangalia kwenye mitandao ya kijamii nini kimetokea. Kwa hiyo usifungue simu yako na mtandao wa jamii. No, anza siku yako na Mungu. Tafuta Bible iko wapi, Biblia yako, soma, omba Mungu. Ni dakika 5 tu umemaliza, dakika 10 umemaliza. Wale ambao walio na uzoefu na uwezo wanaweza kufanya dakika 20, dakika 30, dakika 30 ya kumshukuru Mungu. Mengine yote anaanza siku yake na Mungu, kisha anaweza kuendelea na mambo mengine. Sikia Wakolosai sura 3 mstari wa Wakolosai sura ya 3 na mstari ule wa 16. Anasema nini? Waraka wa Paulo kwa Wakolosai. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 anasema hivi. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hiyo Paulo anatuandikia kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Ili neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani yetu, ni pale tuna ujaza moyo wetu na neno, na matendo yetu pia yataendana na neno, kwa sababu matendo ya mtu ni yale ambayo umeajaza katika moyo wako. Na hiyo ndio maisha ya Mkristo. Maisha ya Mkristo utambulikana kwa matendo. Hapana ile wengine wanasema usinifuate mimi, ufuate neno la Mungu linasema aje. No, Paulo anatuelekeza vizuri sana. Paulo anatuambia kwamba nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo tunamfuata Paulo kama vile Paulo anavyomfuata Kristo. Ndio maana anatuelekeza hapa kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Wapi? Katika mioyo yenu, katika maisha yenu itawaliwe na neno la Mungu, ndiposa utaishi kulingana na neno. Bwana akubariki sana. Asante sana. Pointi yetu ya pili, hatutakawia kwenye pointi ya pili. Mkristo aliyeokoka kweli kweli, maisha ya Mkristo aliyeokoka kweli kweli, anaishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu, maisha ya utakaso, ha? Maisha ya kujitenga na dhambi. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Petro wa kwanza. Tusome kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4. Sura ya 4 na mstari wake wa Wa kwanza hadi wa pili unasema hivi: basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Yesu aliweza sana, alijitahidi kadri Mungu alivyomwezesha maisha yake yote hapa chini ya jua, na yeye Yesu Kristo kama Mungu hakutenda dhambi hata siku moja, kuashiria kama yeye ni Mungu, hakugusa dhambi hata siku moja. Na kwa sababu hiyo hakugusa dhambi hata siku moja, anatusii pia na sisi tusifanye dhambi, tuishi maisha ya utauwa, tuishi maisha ya utakatifu, tuishi maisha ya kumcha Mungu, tuishi maisha yasiyo na dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila Mkristo ana wajibu wa kuishi maisha ya utakaso, maisha ya utauwa. Siku hizi tunaona watu wanatawa, wanakaa kwenye vitanda vyao miezi 3, miezi 4, miezi 5, wengine mpaka miezi 6, aseme ametawa. Nini maana ya kutawa? Kutawa ni alama ya kujitenga ili kutafuta Mungu sawasawa. Kwa njia nyingine, kutawa kama vile Paulo alitawa siku 3, Anania akamwombea, akamfundisha neno na akaanza kuhubiri Injili. Yona alitawa muda wa siku 3 katika tumbo la nyangumi, na mule ndani akakiri, Mungu akamsamehe tena akamtoa. Lakini siku hizi unaona mtu anatawa miezi 3, miezi 4. Kutawa ni nini? Kutawa ha? Neno kutawa, ulizeni wachungaji wenu wawaeleze vizuri neno kutawa ni nini. Mtu ambaye anatawa kwanza ni mtu ambaye ni mcha dhambi. Mungu anakufanya utawe ili utubu, ukiri, uungame, umrejee yeye. Na hasa wale vichwa ngumu, watu ambao hawapendi kutubu, watu ambao Mungu anataka kuwatumikisha lakini hawataki kuacha tabia zao mbaya. Ndio Mungu anaona huyu ni kichwa ngumu kama Paulo, anakupiga, anakuvunja miguu, anakuvunja kama ni kiuno, hautaweza kutembea, utaikala pale kukitanda mpaka utubu. Ndio nasikia mtu ametawa. Lakini siku hizi wengine wanatawa njaa inamsumbua, ama wengine wanatawa kwa sababu ya ni mvivu wa kufanya kazi, ili hao analetewa chakula kwenye chumba kile cha utawa, halafu yeye mwenyewe anajipangia ni chakula gani Roho amesema awe anakula. No! Kanisa haliwezi kuendeshwa namna hiyo. Ukitawa tubu. Jambo la kujua ni kwamba Yesu Kristo anataka tuishi maisha ya kujitenga na dhambi. Ukiwa unaishi maisha ya kujitenga na dhambi, na kama anataka kufanya na wewe kazi, hautaona mpaka utawe uende ukale mchumba miezi 3, miezi 4. No, hapana. Yesu hafanyi kazi namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Utasoma mwenyewe kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Habari ya utawa. Tuwe watu wenye kuishi maisha ya utawa. Utasoma pia Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 14 kwa wakati wako. Pointi ya tatu, maisha ya mtu anayeokoka kweli kweli. Pointi ya tatu. Haleluya. Anakuwa mtu mwaminifu. Tunaposema kukuwa mtu mwaminifu, ni mtu anayeahidi na kutenda aliloahidi. Tunaposema mtu mwaminifu, ni mtu ambaye ndani mwake hamna uongo. Ndani mwake akikwambia ndiyo, ndiyo, akisema sio, sio.
Mtu mwaminifu ni mtu anayetembea katika haki ya Mungu. Mtu mwaminifu ni mtu ambaye, tuseme, uaminifu umebeba ukamilifu. Na Yesu Kristo anataka tuwe waaminifu, tuwe na maisha ya kuaminiwa na watu wengine. Hapo ndo unakwenda kukopa pesa za watu, nitakulipa kesho, inakuwa wiki mbili. Unaenda kukopa pesa za kabuchungu ya watu tena, oh, nitakulipa sijui kesho kutwa. Haitakuwa kesho kutwa tena, inakuwa mwezi mzima. No, tuwe waaminifu pia. Yesu anataka tuwe waaminifu kwa yale tunayoyatamka, kwa matendo yetu, katika maisha yetu, yawe maisha ya uaminifu. Tuishi maisha ya uaminifu. Amen. Soma kitabu cha Luka mstari ule wa sura ya 16 mstari wa 10. Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 10. Inasema ukiwa mwaminifu kwa madogo pia utakuwa mwaminifu kwa makubwa. Na pia Mungu anabariki mtu ambaye ni mwaminifu kwa machache, kwa madogo. Anapoona wewe ni mwaminifu kwa madogo, Mungu anakubariki kwa makubwa pia, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, pia utakuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa. Kwa hivyo uaminifu ni kanuni ya Mungu. Yeye Mungu ni mwaminifu. Akikuahidia jambo lazima alitende. Amen. Mungu ni mwaminifu. Akikuahidia jambo tena analitenda kwa wakati, kama alivyosema katika kitabu cha Habakuki 2:2, anasema maono haya yaandike katika kibao cha moyo wako, ili asomaye apate kufahamu, na apate kufahamu kabisa kama maji, kwa sababu maono haya yatatimia kwa wakati wake. Endapo ijapokuwa itachelewa, lakini yatatimia kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo Mungu akikuahidi jambo anakuwa mwaminifu kulitimiza. Amen. Haleluya. Na pointi yetu ya mwisho, kuwa mtu Mkristo ambaye mwenye maisha, Mkristo ambaye umeokoka, Mkristo ambaye anayeokoka kweli kweli ni Mkristo ambaye maisha ya mtu anayeokoka kweli kweli. Sasa unifuate vizuri hapa, sitaki kukuchanganya. Maisha ya mtu anayeokoka kweli kweli ni mtu anayejitambua. Amen. Mtu anayejitambua. Mtu anayejitambua. Watu wengi huwa wajitambui. Watu wengi huwa wajitambui kabisa. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yesu Kristo kwa Yohana, sura ya 2 mstari wa 5, unatuambia kwamba kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukafanye matendo yako yale ya kwanza. Usipofanya hivyo, naja kwako na kukiondoa kinara. Kwa hivyo Mungu anataka tuwe tunajitambua. Unaweza kukosea leo, lakini ujitambue kwamba no, vile nilivyofanya ni tofauti na Mungu. Hapana, labda nimefanya dhambi. Kwa hiyo Mkristo uwe mtu wa kujitambua, umefanya nini asubuhi, umefanya nini mchana, umefanya nini jioni, ili unapokwenda kulala uende umelala umetakasika. Usikae siku mzima bila kujitambua, bila kujioji. Maisha ya kujioji ndio maisha ya Mkristo anayeokoka kweli kweli. Labda tulivyojibizana na ndugu yangu, labda mwenzangu amekwazika. Kwa hiyo unajaribu kujifanyia tathmini ya maisha yako. Unafanya tathmini. Ile tathmini inakuleta karibu na Mungu, alafu Mungu anakuambia mahali fulani ulivyofanya sikupendezwa. Mungu atakukumbusha, kwa sababu ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha mahali ambako tumekwenda pembeni na Mungu, ili kuturudisha kwenye mstari. Haleluya. Ili kuturudisha kwenye mstari. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba kumbuka ni wapi ulikoanguka ili ukatubu.
Anayetubu ni mtu ambaye alikumbuka nini alikifanya. Unakumbuka nini sasa? Unakumbuka ni maovu, dhambi, makosa uliyoyatenda ambayo yako kinyume na Mungu. Ndipo tunapata dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kila tendo moyoni, kila tendo mwilini lililo kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya! Hiyo ndio dhambi. Kile ambacho nakiwaza katika akili yako ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, kiko kinyume na mapenzi ya Mungu unayemfuata, Mungu unayemwamini, Mungu unayemtumikia. Kile ambacho nakiwaza katika akili yako ambacho kiko kinyume na Mungu, kile ambacho nakisema kwa mdomo wako ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, kile ambacho unachokigusa kwa mikono yako ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, hiyo ni dhambi. Na ndio Mungu anasema uwe mtu wa kujitambua. Wengine leo, wengine wamekuwa na mazoea, anaweza kushinda anaangalia picha za ngono lakini hajitambui. Mtu anaangalia picha za ngono, anaangalia video za ngono lakini hajitambui. Anaangalia wasichana ambao wamevaa uchi lakini hajitambui. Anaona tu iko sawa. Hapana, chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, hiyo ni dhambi kwako wewe Mkristo. Ndiyo maana Mungu anataka tuwe watu wenye kujitambua. Tusio kama Naamani. Naamani alikuwa anaficha ukoma wake ili watu wasimuone. Ndivyo Wakristo wengi wako leo, wanaficha dhambi zao ili watu wasitambue. Lakini kumbuka, Mungu alikuwa anatambua kama Naamani ni yeye Mungu alikuwa amempa nguvu ya kuwa mshindi wa vita, ya kuwa na nguvu ya kushinda vita. Ni Mungu alikuwa amefanya hivyo. Lakini pia Mungu alikuwa anajua kama Naamani ana ukoma. Kama vile leo Mungu anajua kama wewe unanisikiliza unayo dhambi inayokusumbua. Kuna dhambi inayokudhuru. Kuna dhambi ambayo inakufanya wewe uwe hivyo ulivyo. Lakini ukiondoa hiyo dhambi na kutubu, ukiungama hiyo dhambi, kuungama maana yake kukiri hiyo dhambi kwa midomo yako, na kutubu maana yake kuiacha na kumgeukia Mungu. Kutubu maana yake ni kuacha tena, kuinungunikia dhambi na kusema hii dhambi sitairudia tena, kama wale wanaoangalia picha za ngono. Ukishatubu jambo usirudie tena. Unaweza kufananishwa na nguruwe, unaweza kusababishwa na mbwa. Mbwa ndio anakuaka akitapika matapishi yake tena na yakula. Ni kama vile ukitubu leo, Mungu nisamehe, kuanza leo sitarudia tena kuangalia picha za ngono. Ukitubu alafu tena kesho narudilia, Mungu anaona wewe kama mbwa. Manake unakula tena unatapika tena unakula matapishi. Kutubu ni kitu ambacho umekitapika, akiwezi kukurudia tena. Kwa hiyo ukikirudia unafananishwa na mbwa. Ni mbwa peke yake anakuwa anatapika kisha tena anarudia yale matapishi. Usiwe mbwa, mtu wa Mungu. Wewe ni kondoo. Kondoo unyenyekea, kondoo husikia sauti ya Bwana wake. Na Bwana wako anasema kuwa mtu mwenye kujitambua. Tumejifunza mambo manne. Jambo la kwanza tumejifunza kwamba kuwa mtu ambaye unasoma neno la Mungu na kuishi kulingana na neno. Na jambo la pili tumejifunza kuwa mtu mtaua. Kuwa mtu mtaua ni kuwa mtu wa kujitenga na dhambi, kuwa mtu ambaye unaishi maisha ya utakaso, maisha ya utakatifu. Ndivyo Mungu anataka tuishi maisha ya kumpendeza yeye. Na jambo la tatu tumejifunza kuwa mtu mwaminifu. Tuwe waaminifu katika mambo tunayoyapitia, katika marafiki, tuwe waaminifu katika ndoa, tuwe waaminifu katika majirani zetu, tuwe waaminifu katika shughuli tunazozifanya maofisini, kazini, mahali popote tunaomba tuwe waaminifu huko. Na jambo la mwisho ambalo ni jambo la nne, tumejifunza maisha ya mtu anayeokoka ni mtu anayejitambua. Mtu anayejitambua. Pia utasoma kitabu cha Ufunuo sura 3 mstari ule wa 2 hadi wa 3. Maisha ya kujitambua. Mungu anataka tuwe watu wenye kujitambua. Na Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu, Bwana akuneemishe. Asante ndugu mpendwa, ninashukuru sana kwa muda wako. Amen.
Mm.